Hii ni video ambayo Niffer kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni maalum kwa ajili ya mashabiki zake wote waliomwombea, wote walio share kwenye Instagram zao, wote waliofanya chochote, walioenda kumchangia dukani kwao, kwa dukani kwake, kwenye maduka yake hata kama hakuwepo. So hii ni video kwa ajili yao hao watu, kama ambavyo siku ya jana alisema kuwa leo ataposti zaidi ya posti 50 kufidia siku ambazo hakuwepo. Anasema taarifa kwa umma, kesho ambao ni leo nitaposti jumla ya posti 50 kufidia siku ambazo sikuwepo. Kama unajua kichwa chako kinaweza kukuuma, jaribu kumeza Panadol, twende sawa. Hamna kuniunfollow, hamna kuniunfollow. Mtaka yote kwa pupa anapata yote kwa sasa, wahenga hawataamini. So huyo ni Niffer anasema mtaka yote kwa pupa anapata yote kwa sasa, wahenga hawataamini. Maana methali inasema mtaka yote kwa pupa hukosa vyote, au sio? Lakini Niffer anasema atawashangaza wahenga, mtaka yote kwa pupa anayapata yote. So Niffer ameposti hii video kwa ajili ya mashabiki zake,
Hili kumbato la kwanza linaenda kwa watu wote walioenda dukani kununua products wakati sipo. Haya, twende kazi, twende kazi jamani. Oh. Can you feel me? I miss you. Wa kwanza huu. Hili kumbato la pili linaenda kwa watu wote wote walioshare kwenye social medias, waliokuwa wanashare biashara yangu, wana support, waliofika dukani kwa ajili tu ya content, okay? Hili kumbato la pili ni la kwenu. Twende kazi. 1, 2, 3, pasha, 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 pasha. Hilo la pili. Hili kumbato la tatu linaenda kwa watu wote ambao walipiga magoti, wakasali, wakaniombea, wakanitaja kwa Bwana. Okay? Hili la kwenu. 1, 2, 3. Guys, I love you so much. Have a beautiful day. Inshallah, Mungu akipenda, kesho siku ya Jumamosi nitaenda dukani for the first time kwa ajili ya kuwahudumia wateja wangu, kupiga nanyi story. Sasa hivi naenda kupokea mzigo, naenda kuwafungulia, kuwapangia ili kesho tuweze kuwa pamoja. So I love you so much and stay safe.
alafu akaandika kwamba tafadhali fungua mikono yako upate kumbato, alafu kesho kuanzia saa 3 asubuhi inshallah nitakuwepo dukani kwa idhini ya Allah. I love you. Nitawaambia kwamba nitawaambia nawapenda mpaka mnizuie. Nitawaambia nawapenda mpaka mnizuie. Na maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akiongea lake, wengine wanamsifia muonekano wake na vitu kama hivyo. Kuna wengine ambao wanamwambia kwamba Niffer bwana usiwahi kuacha kuvaa hivi kozi unapendeza sana. Huyu anasema jamani Niffer huwa unavaa hivi hivi siku zote. Huyu anasema kwamba isije ikawa umeshapapenda Segerea wewe mdada. Huyu anasema hapana, hajapapenda ila alitumika kama daraja ili avushe wengine. Yamkini asingeenda huko wala hata asingejua labda wafungwa wanahitaji nini, wanaishije hivyo. Huyo akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wafuatiliaje wa wenzangu, tupo episode ya ngapi sasa hivi? Watu wanasema tuko episode ya 6 kati ya 50. Huyu anasema mashallah, ila bado posti 47. Anasema kukamilisha ahadi yako. Mwingine anasema kama umepitwa na connection ya dogo njoo chapu. Niffer, kwani watoto wachanga waga pia wapo gerezani? By the way, kwenye posti ambayo imepita Niffer bwana alidai kuwa watu wapeleke pads, wapeleke pampers, wapeleke misaada tofauti tofauti magerezani. So hapa anauliza pia watoto wachanga wapo? Of course wapo. Kuna mama walienda huko wakiwa na mimba. Huyu anasema kwamba umependeza sana ukivaa hivi, Allah, mashallah, ila umejiona kweli, hiyo ndio njia sahihi. Anasema Allah endelee kukuongoza, mashallah.
Huyu anasema kwamba Niffer hadi umepata sigda, hongera sana, Mungu azidi kukupigania. Huyu akaja akasema kuwa nina hofu hivi vitu vita Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Niffer una sigda, mashallah. Haya, huyu anasema kwamba I'm so happy, nasema kweli nalia haki ya Mungu. Niffer, tulikumisi sana. So watu pia wanashangaa kuona sigda kwa Niffer. By the way, ndio hivyo, gerezani kule ni kuswali muda wote na kuomba. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima kingeonekana, au sio? Kwa sababu muda mwingi wanatumia katika kuswali na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema hivi Niffer, unajua bila Faiza Ali huenda mpaka sasa tusingelijua uko wapi. Ila Niffer, yani tulivyokuwa tunakuombea, kumbe wewe unawaza chipsi. Niffer akacheka kweli kweli na kusema sasa mtu asira jamani. Huyu anasema kwenye hizo posti weka Kiingereza kidogo na sisi wengine tuelewe basi. Niffer akamwambia fara sana wewe umeandika na umeandika Kiswahili. Mwingine anasema ukiandika kitabu kifupi Niffer Diary, maisha yangu ndani ya gereza. Gereza mimi ni muhaini. Huyu anasema nimesoma yote ila hapo kwenye kijumbe nimemind. Niffer akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwani jela pia wanapewa diary na peni? Niffer akasema yes, it's allowed. Huyu anasema nadhani Tanzania wanaruhusu na ni kwa ila kwa nchi zingine huwezi pewa, especially kalamu, maana unaweza kutumia kama silaha. Niffer ukiwa unajua kwamba Niffer ukiwa unakuja ibebe hii nisome nikiwa nimetulia sasa hivi nasoma huku nakumbuka maneno ya posti ya OG ile kwenye Savana na Ajrati hawa watoto na waandalia zawadi yao. Anasema oya, kuna muda hata mimi sikuwa strong, nikiona posti zao ndo napata nguvu ya kuendelea. Niffer akasema kwamba nakwambiaje, sijui nikwambieje, cheupe dawa. Yani I say acha tu. Mimi siwezi kusoma, the handwriting is so good. Kwani nyie walimu wenu wa writing mliwapa nini? Niffer akasema it's not good, huu ni unafiki walai. Anasema kwanza kabla sijasoma dari, hivi zile peni tatu ulizimaliza? Niffer akasema zote. Huyu anasema una imani kubwa sana, umeweza kuwa kwamba umeweza kuwa na nguvu wakati mgumu, hongera. Niffer akasema thank you my love. Anasema shukuru sana, ile hadithi ya kukatwa vidole uliongea